Wa baraka za juu, wa baraka za juu, wa baraka kushoto, baraka kushoto, wa baraka kulia, wa baraka kulia, wa kulia kushoto, wa baraka juu, wa baraka kushoto, wa baraka kushoto, wa baraka kulia, wa baraka kulia. Tikisa mikono, tikisa, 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 chezesha mikono mama, chezesha, chezesha, chezesha mikono dada, chezesha, chezesha. Umetoka Dar es Salaam kuja kukutia moyo. Tikisa, tikisa, baraka juu, baraka juu, baraka za juu, baraka za juu, baraka kushoto, baraka kushoto, baraka kulia, baraka kulia, kulia kushoto. Baraka za nyuma, baraka za nyuma, baraka za nyuma, baraka za nyuma, nyuma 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 nyuma, kamata baraka, nyuma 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 nyuma, kamata baraka, nyuma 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 nyuma. Tunacheza wote mama,
Haleluya. Ongeza makofi kwa ajili ya King David. Makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Wakati tulikuwa tunausubiri umefika. Sasa ni wakati baba yetu aje kutuhudumia. Haleluya. Na sasa ningeomba wote tusimame juu tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu kwa makofi na vigelegele. Pastor Nick anapokuja kutuhudumia. Is
Nobody can do what you're doing. Fanya kile ambacho peke yako unaweza kufanya jioni leo. Watoto wako tumekuja mbele zako. Hatuna Mungu mwingine wa kumuita. Hatuna baba mwingine wa kumuomba. Wengine wana waganga wanaowaendea, wengine wana wachawi na majini, lakini sisi Mungu tuna Jehova peke yako. Wewe uliye Alfa tena ni Omega, wewe uliye wa kwanza tena ni wa mwisho, usemaye ndio na hakuna mwanadamu kusema hapana, unayemwinua mtu na hakuna wa kumshusha. Peke yako unamtoa mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wakuu. Uliyemtoa Daudi kwenye zizi la ng'ombe na kumfanya kuwa mfalme wa Israeli na Yuda. Peke yako ni Jehova. Rata ikabahandelebosa karabasakatebosea. Jioni leo tuko mbele zako kuomba. Ulisema niite nami nitakuitikia, nikuoneshe makubwa na magumu na msiyoyajua. Ukaahidi kutuonyesha hazina za gizani. Bwana, jioni ya leo tumekuja kuomba, utusikie Mfalme. Roho wa Bwana unayeomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika ndani yetu na kusii, omba leo ndani yetu katika jina la Yesu. Kuna biashara ambazo Bwana zimekufa, kuna maisha yaliyonyauka, Bwana huisha tena. Ruhusu mito ikafurike tena leo katika jina la Yesu. Tunahitaji msaada wako Bwana, tuko mbele ya enzi yako. Malaika wako Mfalme wanaotenda kazi pamoja nami, na waalika saa hii kuanza kutembea kwenye nyumba hii katika jina la Yesu Kristo. Fanya yasiyowezekana, e Bwana, yaliyo magumu kwa wanadamu kwako yanawezekana. We Mungu unayeumba mtoto tumboni anatoka akiwa mtu mzima. Kepo bahandedebosaya, mwenye kuzibua macho ya vipofu na kuwafanya kuona tena, unayeponya miguu ya viwete Bwana na kuinua wakasimama, unayefungua vinywa vya mabubu Jehova, unayewapa wagumba uzao tena. Tuko mbele zako jioni ya leo tukiamini ya kwamba unasikia na hatupotezi muda kwako. Karabasakarabayanderosa itamantatata labrotosiakaka kerabosaka rabasaka rabasaya itamankerosa randabayaraboha kerabosaka rabasaya. Peke yako ni Mungu Bwana. Mbele yetu tuna msaada, nyuma yetu tuna msaada, pembeni hakuna msaada. Usipofanya Jehova tumeaibika, usipofanya Jehova tumeaibika. Usiwape wimbo watesi wetu, usiwape wimbo adui zetu. Tunakutegemea Bwana Mungu, bendera yetu Jehova Nisi, Jehova Nisi, bendera ya ushindi wetu. Tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tufundishe Roho wa Bwana, tufundishe tupate faida. Dunia ikitufundisha tunaishia kwenye hasara. Tufundishe tupate faida, tufundishe Bwana tupate faida. Wewe unajua hatima zetu, unaitangaza mwisho tangu mwanzo. Unajua mwisho wa biashara hizi, unajua mwisho wa maisha haya, unajua mwisho wa miradi hii. Wewe utangaze mwisho tangu mwanzo. Tuko mbele zako leo, ukaanze nasi kwa upya. Karabasa karabasaya. Roho Mtakatifu tembea, hudumia jioni leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila Bwana Sifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikupa moyo wangu, moyo wangu Baba, kukusifu kweli, ila Bwana Ametenda, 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 Yesu ametenda, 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 Yesu ametenda, ametenda, ametenda Baba, ametenda, Yesu ametenda, ametenda, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani. Yesu wa thamani, amejibu, amejibu maombi yangu, kulia kwangu, amejibu, amejibu Baba, amejibu, amejibu, Yesu amejibu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Kabla hujaketi kitabu, fungua nami kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura yake ya 6, naomba tusimame wote tunapoenda kusoma Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 9. Nasema, basi ninyi salini hivi. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tafutie watu 7, wape high five, waambie leo unabarikiwa. Ongeza, tafuta watu 10, wape high five, waambie leo unatoka. Waambie leo unatoka. Unasahau umaskini, unasahau maumivu, unasahau mateso kwa jina la Yesu. Mwambie leo unapandishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema fire, sema fire, ya, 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 ya. Hey! Hebu tusikie, sema fire, ya, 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 ya. Kwa jina la Yesu. Kalia kiti chako cha muujiza. Hallelujah. Hallelujah. Wakati unakaa piga kelele kwa Mungu. Amen. Leo nataka niseme na wewe ujumbe ambao utakusaidia kwa maisha yako yote ya kibiashara na ya kiuchumi. Amen. Amen. Nitazungumza, kama unaandika ujumbe andika establish your kingdom au thibitisha ufalme wako. Establish your kingdom. Niwekee mic vizuri kabisa. Establish your kingdom. Tatumia dakika chache sana kisha tukaombe. Hallelujah. Hallelujah.
Unapoangalia kwenye maandiko ili neno ufalme, Yesu anapoanza kuhubiri kwa mara ya kwanza kabisa kwenye Mathayo sura ya 3, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho Yesu alikuja kuhubiri au kufundisha ni habari ya ufalme kabla ya dhambi. Hello? Tubuni kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Na anaposema tubuni anamaanisha sio toba ya kutubia makosa, ila toba kwa neno la Kiebrania imetumika kama change your mind au badilisha mfumo wako wa fikra. Kwa hiyo maana yake kuna direction ambayo ulikuwa unaenda, sasa kwa sababu ya hii system mpya ambayo Mungu analeta, anasema tubuni. Maana yake ulikuwa unaenda huku, unageuka kuelekea upande mwingine. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na neno kingdom ama ufalme, tafsiri yake kingdom, tafsiri ya kwanza ni a country, state or territory ruled by a king or queen. Ni nchi au eneo la utawala linalotawaliwa na mfalme au malkia. Mfalme, kingdom ni nchi, territory, eneo la utawala linalotawaliwa na mfalme au malkia. Tafsiri ya pili ya kingdom ni the spiritual reign or authority of God. Ni utawala wa kiroho au mamlaka ya Mungu, tafsiri ambayo ninayo hapa. Amen. Utawala wa kiroho au mamlaka ya Mungu. Utawala wa kiroho au mamlaka ya Mungu. Tafsiri ya tatu, ufalme amesema ni eternal kingship of God. Ufalme wa milele wa Mungu. A. B akasema ni the realm in which God's will is fulfilled. Ni realm. Realm ni kama ulimwengu ambao mapenzi ya Mungu yanatimizwa. Bwana asifiwe. Sio kama unanielewa? The realm. Unaposikia ulimwengu wa roho unaita spiritual realm. Ni ulimwengu ambao au ni eneo ambalo linaruhusu mapenzi ya Mungu kufanyika. Ndio maana ya kingdom. Tafsiri ya nne nasema is a realm associated or regarded as being under the control of particular personal thing. Ni eneo ambalo linatazamika kuwa chini ya utawala wa mtu au kitu fulani. Bwana asifiwe. Kwa anaposema let your kingdom come, ufalme wako uje, anamaanisha acha, ruhusu utawala wako ambao uko chini ya control yako uthibitike. Haleluya. Utanielewa tu. Napoanzaga huwa nakuwa hivyo. Amen. Okay. Tunapoandika neno kingdom, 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 kingdom imechanganya maneno mawili. Amen. Kuna king ambao ni mfalme hapa, kuna king, alafu kuna dom ambayo ni domain au dominion. Bwana asifiwe. Maana yake king ni mtawala, alafu domain au dominion ni eneo lake la utawala. Kuna mahali naenda nifuate, maana ukipotea sehemu moja tu huko mbele itakuwa ngumu kunielewa. Amen. Kingdom na maneno mawili, king's domain au eneo la utawala la mfalme. So maana yake lazima kuwe na mfalme na kuwe na sehemu yake ya influence. Hallelujah. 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 Kwa hiyo domain ni eneo la utawala au mahali ambapo mtu mwenye mamlaka anatumia utawala wake. Kwa mfano, wakati wamekuja Waingereza walipokuja Afrika, walipofika South Africa wakatundika bendera yao pale kwamba kuanzia leo ardhi ya South Africa iko chini ya Malkia Elizabeth. Kwa maana yake wamechukua hii territory ni ya kwao, wanamiliki ardhi.
Hata kama wewe ni mfalme pale huna sauti tena, maana Waingereza wameingia. Si nimeeleweka? Si nimeeleweka? That's the meaning of a kingdom, king's domain. Now, wazo la Mungu wakati anaumba, ifuate itakusaidia. Wazo la Mungu wakati anaumba, Mungu anatawala mbinguni. Isaya 110 na Isaya 110 na Isaya 116 mstari wa 15. I mean Zaburi 116 mstari wa 15 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, dunia kawapa wanadamu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 115 mstari wa 16 anasema the heavens and the heavens of Yahweh, but the earth has given to the children of men. So Mungu anatawala mbinguni. Amen. Zaburi 115 mstari wa 16. Lakini ulimwengu amewapa wanadamu. Walipokuwa anamuumba mtu, kusudio la Mungu ni kuextend domain yake. Niko na watu mpaka hapo. Wakati Mungu anamuumba Adamu, kusudi la kwanza alileta mtu wa kuextend utawala wake duniani. Kwa hiyo Adamu alikuwa a demigod. Ndio maana Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Hello? Why? Because anayeumba ni mfalme. Kwa hiyo anaumba another king in a human form. Anaumba mfalme mwingine wa kibinadamu. Mungu, Yohana 24. I mean Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Yohana 4:24. Nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na kama Mungu ni roho, tuangalie huyu mwanadamu yukoje. Mwanadamu ukisoma Mwanzo 2:7 inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Mwanzo 2:7. Kisha akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. So mwanadamu ana sehemu tatu. Ya kwanza ni roho, ambayo ndio hiyo form ya Mungu. Hello? Ya pili ni nafsi, ambayo ni utashi, ambayo ni mind. Ndio wanaita moyo. Ukisikia moyo kwenye Bible hawamaanishi hiyo pampu ya damu inayodunda hapa. Wanamaanisha eneo la nafsi, la utashi. Ya tatu ni mwili, dongo la nje au container iliyobeba mtu. Wewe sio huyu tunayemuona. Huyu ni container aliyekubeba wewe. Wewe uko ndani huko. Ndio maana ukifa huyu tunamzika Upareni, wewe unaenda kujibu huko. Niko na mtu mahali? Unanifuata? Unanifuata? So Mungu alikuwa ana extend ufalme wake, ndio akamleta mwanadamu. Tunaposema Adamu alianguka, kosa la Adamu sio kula tunda. Nikuchanganye kidogo leo. Kosa la Adamu sio kula tunda. Kosa la Adamu ni disobedience, ni kukosa utii. Hello? Hello? Kosa la Adamu nini? Kukosa utii. Because of disobedience akapoteza nafasi ambayo alipewa ya kutawala. Hallelujah. So Yesu alipokuja akapitia the same challenges ambazo Adamu alipitia, ila yeye akashinda. Hello? Kwenye bustani, wakati Yesu amefunga, shetani alipokuja alimjaribu majaribu yale yale ambayo shetani alimjaribu Eva. Niko na watu mahali. Niko na watu mahali. Niko na watu mahali. Na kupeleka mahali tutafika punde. So alipoumba mwanadamu kwenye Mwanzo 1:26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale, sio kutawaliwa.
Aya, anaelezea vya kutawala. Namba 1, angalia Biblia yako, Mwanzo 1:26. Wakatawale nini? Mwanzo 1:26. Wakatawale nini? Samaki wa baharini, samaki, fish of the sea, fish of the sea, fish of the sea. Now kwenye samaki, ile ni lugha ya picha. Nataka nikufungue macho uone kitu. Anaposema wakatawale samaki ni lugha ya picha ambayo anamaanisha samaki anasimama akiwakilisha maji, resources za kwenye maji. Amen. Resources za majini, which means kama unataka kufanya biashara ya kuchukua makontena China, umeshapewa authority ya kutawala. Unataka kumiliki meli, tayari una authority above the waters. Mapepo na majini yako chini ya miguu yako. Ndio maana ya kutawala samaki wa. Tunaenda sawa sasa? Mnaanza kunielewa. Namba 2 anasema birds of the air. Birds of the air. Huu mwandiko nilipaswa kuwa doctor. Mimi ni doctor wa maandiko. Amen. Anaposema birds of the air ni lugha ya picha namba 2 ambayo inawakilisha, nisikilize, inawakilisha ndege, anawakilisha anga na resources zote za anga. Anga, the sky, anga. Kwenye anga ndipo tunapata satellite. Maana yake technology, internet, education system, communication, health. Hallelujah. Anga, mawasiliano, mtandao. Akatawale anga, ndege wa anga. Kwa kama unataka kufanya biashara inayohusisha mambo ya mtandao, unataka kufungua shule, elimu iko kwenye anga, ni system yote ya communication. Niko na watu mahali. Technology, unataka kufungua TV, umepewa kwenye anga hapo. Niko na mtu mpaka hapo. Namba 3 anasema, na kizungu imesema cattle, over the cattle. Cattle anawakilisha ng'ombe. Matajiri wakubwa ulimwenguni ni wakulima. Ongea na watu mahali. Kwa tayari umeshapewa authority over kilimo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unataka kufungua kiwanda, andiko liko hapo. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Maana yake with the thinking capacity that we have. Sasa ili uweze kupenya kwenye huu ulimwengu wa biashara kama Mkristo, lazima ufahamu biashara yako na Mungu they are inseparable, havitenganishwi.
Amen.
Niko na mtu mahali.
Amen.
Your business and God are inseparable. Mungu anakutaka ufikirie ufalme. Maana yake unapoanza biashara unaingia kudominate. Haufanyi biashara kupata hela ya kula. It's a wrong mindset. Haufanyi biashara tu ili usomeshe watoto basi. Maana kila ambacho Mungu anakiumba amekiumba kama mbegu. Na ndani ya mbegu kuna uwezo wa kujiongeza. Hallelujah. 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 Mungu ana extend ufalme. King's domain. Ufalme wako uje. Na kuswitch kwenda Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Kisha tuombe.
Isaya sura ya 6. Itakushangaza sana hii. Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6. Taanza kusoma kuanzia mstari wa kwanza, lakini nifuate kwa makini sana. Kuna kitu hapa Mungu atakufungua macho utaona. Amen. Amen. Mungu atakufungua macho utaona kitu cha kipekee sana. Isaya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemuona mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu na kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Okay? Na mstari wa 8, kama ni Biblia yako pigia mstari. Mstari wa 8. Anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana. Sauti ya nani? Sauti ya nani? Unapoona neno Bwana kwenye Biblia inamaanisha Mungu. Kisha nikasikia sauti ya akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili? My God. Ndipo niliposema mimi hapa nitume. Fungua macho niangalie. Mungu anaongea na anamuonesha Isaya maono. Isaya anaona mbinguni kiti cha enzi cha Mungu. Nifuate, itakusaidia. Anaona mbinguni kiti cha enzi cha Mungu. Anaona maserafi ni wakubwa wa kutisha, wana mbawa sita kila mmoja. Kwa mbawa mbili amefunika miguu, mbawa mbili amefunika uso, kwa mbili anaruka. Na wanaitana mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wake. Na kwa sababu ya yale maono, sauti zao hawa maserafi zikatikisa misingi ya dunia, sauti zao. Lakini bado pamoja na hayo maono, anasikia Bwana anasema, ni mtume nani? Si unao maserafi? Ufalme ni system ya utawala. Mathayo 6:33. Sasa bali ninyi utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki, na mengine yote mtazidi. Wherever you are, your number one priority is to establish the kingdom of God. Ukianza kufanya biashara kwa mfumo huu kwamba Mungu anataka kuingia Vodacom, niangalie, Mungu anataka kuingia abadilishe mifumo fulani, ila Mungu hawezi kushuka akaajiriwa Vodacom. So ameniruhusu mimi kuingia kuwa manager Vodacom na kuwa kwenye executive board, ili kwamba mawazo ya Mungu anayotaka kupitisha, badala ya Vodacom kutoa milioni 200 kusupport Fiesta, na waambia hapana, Fiesta inafanya watu kuwa walevi na wazinzi, hiyo pesa tu support Winning Ladies Tanzania, maana inaokoa wanawake. So uko pale kama mwajiriwa, lakini ni agent wa ufalme. I told you before, biashara yako na Mungu, they are inseparable. Waislamu wanafahamu hilo. Kazi yake, biashara yake na dini yake Inseparable. Na wameforce mpaka nchi imeelewa hivyo. Muda wa ibada kwa Muislamu, hata uje na milioni 10, anakwambia subiri hapo, naenda kuswali. Anafunga duka mbele ya macho yako na milioni 10 yako hii umeshika na una haraka. Kwambia ni muda wa swala. Nenda kwa mlokole, anawahi semina. Imefika saa 10 uje na milioni, sio milioni 10, 100,000. Unataka nini? Subiri. Anafungua makufuli kupu la kwanza, kupu la kupu. Muda wa ibada. Alafu mna kauli nasemaga Mungu anaelewa. Niko na watu wake. Niko na watu wake. Kabla Ibrahimu ajawa baba wa imani. Halo? Mungu anamuita Ibrahimu nyumbani kwake alikuwa na wanaume 416 waliohesabiwa bila wake na watoto wao wanaokula kupitia mkono wa Ibrahim. Kipindi hicho hana mtoto wake wa kuzaa, alikuwa anamlea Lutu mtoto wa kaka yake. But he had people ambao walikuwa wanafaidi kupitia yeye na mkono wake. Kama kuna watu wanaoishi kwa sababu ya biashara yako, ni ngumu ikafa, maana wanaiombea hata kama hawataki. Wakiona biashara inayumba, wanataka kufunga duka, watamlilia Mungu, tutakula wapi? Sasa una biashara yako, unakaa pale, ukitoka anakaa mume wako, hela inarudi humu humu. Nobody is enjoying out of your hand. Ndio maana una starve, unakauka. Aya, waimbaji, sorry, naomba nisamehe. Waimbaji wa gospel wangapi ambao watu wanaishi kupitia mikono yao? Ni wewe na CD zako. Kwisha. Nobody is surviving because of your hand. Huo sio ufalme. Nguvu ya mfalme ni watu wake. Anza kuwaza hiyo biashara itakuwaje? Utaongezaje uajiri watu 500? Utoe ajira 5,000 kama Mo Dewji ameajiri watu 5,000 Tanzania. Maana kwenye pato la taifa anachangia. Ndio maana akauki. Ila walokole wanataka ufanye kila kitu. Uwe PA wako mwenyewe. Ukitaka simu picha uchukue kamera ujipige selfie. Ukitaka maji uchukue mwenyewe. Nobody is serving you. Hakuna anayeishi kwa mkono wako, ndio maana unakauka. Una house girl nyumbani, unalipa milioni 3 kwa mwezi. House girl wako unamwachia watoto watatu, afue, adeki, apike. Anaamka saa 10 usiku, analala saa 6 usiku. Wewe ukirudi ni kwenye magrupu la Irene Mbowe la nani? Ni magrupu. Humsaidii hata kubadilisha mtoto usiku, na bado mshahara wake unampa 20,000. La nakum. Na bado unapiga magoti, naomba Mungu niongeze mshahara. Oh Father, I pray for salary increment, salary increment. People under your own nose hawafaidiki na hela yako. Ukienda saluni unatumia 50,000 kuseti tu, kuretouch. Baada ya hapo manicure, pedicure, masaji ya miguu, unaacha laki saluni. Jumapili kanisani bila aibu, kwa sababu uko benki unatoa 5,000. Sadaka yako. Tumtolee Mungu sadaka. Namtolea Bwana. Buku 5. Jana.
Na Jumamosi umeacha 100,000 saluni because of your budget. Ila kwenye ufalme unaleta buku. Na hapa ndo nataka hii madhabahu ikuhudumie. Unaomba baraka, Bwana Yesu niinue, ukiniinua nitakutumikia, nitakutolea. Unamwona Zuzu eh? You know, we picture like God does not think. Watu nawaza Mungu afikiri. Sikia, Mungu ni mjanja kuliko wewe. Anasema kwenye Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7, Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Wanadamu wanaangalia sura ya nje, Mungu anaangalia moyo. Akubariki for what? Wazazi wako wenyewe kuwatumia 20,000, 20,000, utamtumia message mpaka WhatsApp inakwambia hapa ni mwisho wa kuandika, unaandika mpya. Mama, unajua uchumi ni mgumu, unampa lecture mama yako mzazi aliyekubeba 9 months na akakuzaa kwa operation, 20,000, 20,000. Na huko hapa, Bwana Yesu nibariki, bala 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 bala, nibariki. Ooh, shata. Unaisikilizia baraka. Bless me Lord. Na kizungu. Na mkiomba unausha nywele nyuma, rabas. Hallelujah. Leo naambia Mungu ya gharama hii. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. Ni nani ambaye umemsaidia tangu umeanza kazi? Ofisi uliyoingia, ni nani ambaye umemsaidia kupenya pale? Kingdom mindset. Kuna vijana kanisani wamemaliza chuo kikuu na wafahamu. Hata kuwaombea nafasi ya temple, kuvolunteer, uhusiki nao. Na unajua wana elimu na nafasi zipo. Unapata ajira mpya, umeapply ajira mpya, bado uko kwenye hii kazi. Hata kumtafuta mtu uanze kumpenyeza, unataka kushika zote. Na force yani Mungu fanya tu, na naweza nikakosa hii sasa, nikikosa hii mimi selfish. And you're here praying, God bless me. Ooh, shut up. Naongea na kanisa. Kingdom. Kwani kuonesha andiko moja. Yanakuingia. Mwanzo. Tumekuja kuomba, si ndio? Kabla ya kuomba lazima tuondoe kila ukoko unaozuia maombi. Hello? Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili. Unabarikiwa? Unapona? Nimekuja Arusha kwa jina la Yesu kuinua jeshi la mabilionea. Jeshi la mabilionea. The people ambao Mungu atakuwa anakupa idea. Unasema Mungu nipeleke wapi? Sikia, unapopata hela ambayo hujaiombea usitumie. Nenda kwenye prayer. Mbe Mungu hii ni ya nini? Kwa sababu kuna watu ambao wanamuomba Mungu ila hawana means za kupokea. Mungu hana hela mbinguni. Nisaidie kanisa, maana mmedanganya sana. Oh, tunafungua benki ya mbinguni, shusha bilioni. Uongo. Imeandikwa pesa benki kuu ya fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000 na ina namba. Hii ni CW8944252. So Mungu anakusemesha kwamba hii 200,000 tuma kwa yule pastor. Sasa mbona anaonekana ana hela? Hizi pamba tunafunika mengi. Hello? So unashangaa unaomba. Kuna siku nikwambia, kuna siku niko kanisani, kwa tunatumia ukumbi Belinda. Tunalipa, nilikuwa nadaiwa 600,000 ukumbi wa kanisa 600,000.
Na sijalipa. Washani threat kufunga. Tena nimekuja Jumapili asubuhi nakutana na meneja, yani hadi ujumbe ukaisha pale pale. Najua 600,000, meneja huyu hapa. Nikabidi muimbishe, bwana, najua kuna mambo hayajakaa sawa. Japo sijui ile inatoka wapi na mambo kaa sawa na kuona. Sasa nikamwambia nikimaliza ibada tu nitakupigia. Kitu anipishe nikahubiri. Nimemaliza ibada, nimekaa counseling na watu. Nikaona kwenye Tigo Pesa, boom, salio, hamisho la fedha limekamilika. Salio la akaunti yako ni 605,000. Alafu dada anaitwa Alice anasema, Pastor, ule ujumbe ulioandika Facebook umenigusa, nimepanda mbegu. Nikasema robo sakate ya rabahaya. Hapo hapo nikampigia meneja, uko wapi wewe kiumbe? Hela yako iko hapa. Amen. Na ukitembea na mikono inatanuka na nani kidogo unabinuka kidogo, maana hela imeingia hapa. Uko wapi? Kwa sababu kuna mtu ambaye amesikia wazo la Mungu. Haupewi ule peke yako. Ndio maana haya maisha ukiwa unakula tu bila kutoa unaumwa. Unalipwa milioni 3, milioni 4, usimpe usigeli 20,000, anafanya kazi kubwa kuliko wewe, mpe hata laki. Na yeye aweze kutunza wazazi wake kijijini, na yeye asomeshe wadogo zake, tena mpe hata 200,000. Fanya mtu ainue mikono aseme asante Yesu because of you. Chukua gari milioni 2, repair, ipeleke huko Mwadui kwa wachimba madini, uza milioni 4. Umefanya repair milioni 500,000 hapo, imekaa vizuri, imependeza. Amen. 4 million, una faida ya 1.5. Hii 1.5 toa tithe. Tithe inatoka kwenye faida, sio mtaji. Pastor anayekwambia toa tithe kwenye mtaji ni jambazi. Halo? Hii milioni 2 ni hela ya gari ulionunulia, ni mtaji. Na 500,000. 1.5 ni faida. Hapo chomoa tithe. Amen. Kilichosalia angalia wa kusaidia mwingine. Hiyo ndio kingdom mindset. Unabarikiwa ili uwe baraka. Unapoanza kumiliki hospitali, usiwaze tu kuongeza mabilioni, waza kuna watu watapata ajira. Kuna watu wamesoma nursing na mpaka leo hawajaajiriwa. Mwambie Mungu, nifanye kuwa jibu la matatizo ya wengine, nifanye kuwa jibu, nifanye kuwa baraka, nifanye kuwa baraka. That's where your money is. Wewe umekuwa mkono wa kupokea kwa niaba ya wengine, hauwezi kuishiwa. My wife and I sometimes tunajinyima. Mtu anakuja ana shida, nyinyi wenyewe mna mahitaji mkuki, mnamsaidia. Wewe unawaza okay, huyu hana kodi, sawa, mimi nahitaji hela nifanyie ka shughuli fulani pale, lakini wanalala nje. At least mimi japo nina uhitaji na niko ndani, kampa. I'm trading, nafanya biashara na mbingu, huwezi kuishiwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, business idea, hata akamtoa mwanawe wa pekee, capital, ili kila mwamini asipotee, customers, bali awe na uzima wa milele, return profit. God is a business person. Akapanda Yesu huyu ili katika huyu azae. Leo ana kina Pastor Nick duniani ni mayesu waliosalia hapa. Yesu ameenda lakini injili haijaisha. Maana alipanda mmoja ambaye ana faida. Lakini mawazo yake alikuwa anawaza watu, aliwapenda. Anasema akawatazama walio wake na aliwapenda, aliwapenda upeo hata akamtoa mwanae. Angalia unachokiomba. Unaomba Au unapoteza muda. Bwana Yesu, nguo zote zimenibana. Bwana Yesu nibariki nipate hela nishone zingine, na ziko kabatini zimeshonana. Kuna watu mmenenepa na mna nguo nzuri bado mpya, mmeziweka mnasubiri mkonde. Huo ni uchawi. Una maviatu rundo, mengine umenunua. Ukinunua kiatu, sikilize, ukinunua kiatu na umekipima dukani kinakutosha, ukafika nyumbani kikakubana, usirudishe dukani, muulize Mungu, cha nani hiki? Kuna mtu anaomba kiatu. Sikia, kuna vitu unaona ni vya kawaida kwako, wengine ni muujiza. Umejaza manguo kabatini pale, yaani nguo sina kabisa. Unapekua mkabati umekaa hivi, wa sina cha kuvaa, sina cha kuvaa, sina cha kuvaa, sina cha kuvaa, sina cha kuvaa. Na kuna watu nao kanisani, kuna dada na blouse moja ya kijani, mpaka namuita dada mwenye blouse ya kijani. Mnajua jina lake kwa blouse ya kijani ambayo habadilishagi. Kuna dada kwenye praise team na viatu imeshaisha mpaka anavikanyagia sababu hana vingine, na anakuongoza shuka chini chini tena, na unajua hana kiatu, na mnavaliana na yako rundo nyumbani, lakini kuguswa utoe. Wewe ni mnyimi, mkono wa bilika, nati yenye kutu, kundi kundi. Hapo kwa Bwana Yesu nibariki. Bwana Yesu nibariki. Wakubarikiwa nani? Wewe. Wewe mpare, wewe mpare, wewe. Unakula ugali na picha ya samaki. Naangalia picha. Ugali unaisha. Sikia. Usipotoa hauongezeki, ila unaisha, unakauka. Hata mbegu inapozikwa ardhini lazima itoe ganda la nje ili izae mbegu mpya. Huwezi kung'ang'ania ulicho nacho ukapokea ambacho unahitaji. Lazima uachilie ulicho nacho. Mungu mpaka leo anacheza mchezo unaitwa nipe nikupe. Anasema nitolee mwanao, mwanao pekee umpendaye sana. Unataka next level? Tolee mwanao. Ah, Mungu. Sasa unajua uchumi sasa hivi ni tatizo. Unampanga Mungu. Unampanga, unaandaa mistari ya kumuimbisha. Bwana Yesu, sikia. Ukinipa gari nyingine hii naitoa. Haiko hivyo. Toa hii. Sikia, watu wengi walikuja kwa Mungu wakamchezesha mchezo wanaita mchezo wa shere. Bwana Yesu, nakupenda, nakupenda. Nakupenda, nakupenda. Nibariki. Akawabariki, wakapotea. Siku hizi mjanja. Sababu wanakuja kwa walivyo navyo mikononi mwake. Wanatafuta mikono. Mikono ya Bwana ina baraka tele. Nibariki kama Yakobo, nibariki. Wanataka mikono. Na amekuwa smart siku hizi anasema tafuteni uso, mikono kaficha. Ameficha mikono nyuma. Tafuta uso ndio upate baraka. Hello. Huwezi kuvuka next level ukiwa unamng'ang'ania cha level hii. Release what you have to receive what you're looking for. Release what you to receive the next level. Huwezi kung'ang'ana. Yaani kuna watu hata Mungu aseme wanamwambia nyamaza kwa jina la Yesu. Sasa unamkemea Mungu. Shetani hawezi kukwambia utoe, haijakaa itokee tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Never.
Anytime you hear to give, ni Mungu anasema. Am I talking to somebody? Naongea na mtu mahali. You must have a kingdom mindset. Mungu kwanza. Mungu kwanza. La Mungu kwanza. Yangu yanafuata. Mungu kwanza. Mungu kwanza. Na Mungu anaposema hapa, ameshaona akaunti yako. Kashachungulia. Baba mmoja alikuwa kanisani Kongo. Ametoka kuuza kiwanja na mke wake. Katoka kuuza kiwanja na mke wake. No, wameuza nyumba na pesa wamepewa keshi. Wamebeba kwenye begi, wakachelewa ibada, wakaingia nayo kanisani, hawakuacha kwenye gari sababu hela nyingi. Amefika amekaa katikati, mchungaji kahubiri, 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 neno likashuka. Kuna mtu hapa Mungu anataka kupeleka next level, na kuna kitu umeuza. Hey, shalabaya, toa hiyo hela kama mbegu. Hey! Baba anaangalia atokeze mwingine. Kanisa zima kimya. Sasa upo hapa tena, biashara imefanyika leo. Hey! Labda ni mwingine, hii tumeuza nyumba. Sio biashara. Roho akasema tena kuna hatua Mungu anakupeleka. Huyu baba alikuwa ni mkemia sijui nani, hana hata kazi ya maana, mke wake mwalimu. Hello? No, alikuwa ni interpreter. Mke wake mwalimu. Anatafsiri Kifaransa kwenda Kiingereza, Kiingereza kuja Kifaransa. Mke mwalimu. Wamejibana bana, wamejenga, wameuza nyumba, wanunue nyingine. Toa! Hey! Baba akatajwa, naona nabii anaona jina. Hey, hey, jina. Akiwa amevunjika moyo akaenda na mke wake na begi lao. Maana kuna saa mguu ukitaka kuvuta unarudi nyuma. Kwa inabidi tuuburuze kwenda madhabahuni. Wakaacha begi pale. Nabii akatabiri, naona ndani ya wiki moja next level. Ungejua ni hela ya nyumba. Wakaondoka. Sasa mbarikiwe, hata amina waseme. Let me shock you. Baada ya siku tatu, Jumatano anaingia ofisi moja, kuna mzungu ni Mmarekani wa Umoja wa Mataifa yuko Kongo. Kuna kitu anataka kuongea na hawa watu waliokuja ofisini kwake, wanashindwa kuelewana lugha, maana wao wanaongea Kifaransa na Kilingala, yeye anajua Kiingereza. Akatoka nje akatafuta, can anybody speak English and French here? Mzee alikuwa anaenda hiyo ofisi hana habari. Akasema yes I can, I'm a translator. Akamwambia thank you, come. Akaja akamsaidia hawa, wakaandika mkataba wa mapatano. Baada ya hapo akampa kazi, kuanzia leo umeajiriwa Umoja wa Mataifa. Kutoka kuwa translator, now he's receiving thousands of dollars. Ameshajenga kinu cha sio nyumba, kinu cha kueleweka. Lakini hatua yake ya mbele ilikuwa ni hii hapa. Wengi mnakaliaga next level. Mungu anasema watu support huduma milioni 1, unayo miaka haya ya kutoa, mimi nikuja tu niombewe. Nimekuja kuombea watoto, sio kutoa hela. Amalizi saa 12. Hela no. Mungu anajua nina hiyo tu kwenye account. Mungu haelewi. Umekalia next level. Nipe nikupe. Ndio mchezo wa Mungu. Kingdom mindset. Ili ufanye kazi na Mungu ni ngumu. Ili ubarikiwe kiwango cha kutisha, majaribio yake ni magumu sana. Kuna watu Ni matajiri Arusha, ni matajiri Moshi, wanalala na mama zao. Anamlewesha mama pombe, analala naye, ni kafara ya uganga. Wanalala na watoto wao. Matajiri Tanzania hii. Kuna mmoja alikuwa kama alifanya sitataja, alikuwa ameambiwa sheria yako, kafara yako, ukibanwa haja mtoni, hamna kutumia choo. So hata akibanwa usiku kwenye gari mpaka mtoni anapoza hapa. Lakini mabasi yanafanikiwa. People are suffering kuenjoy pesa wanaoenjoy. Lakini wewe unataka Mungu akupe na ni mnyimi. Huwezi kutoa kafara. Naongea na watu mahali. Naongea na watu mahali. Sasa unaishindania naye tenda. Ameenda amechinja ng'ombe. Kaacha kwa mganga. Kaacha na pesa. Wewe unakuja na buku tano, Bwana Yesu. Acheni ujinga. Kuna andiko linaweza kuonyesha kuna mtu walikuwa wanapigana vita wa Moabu na Waisraeli. Akachukua watu 600 wanaofuta upanga ili apende atoroke kwa mfalme wa Edomu. Wakambana katikati, ikabidi apambane arudi mjini kwake. Aliporudi akaona vita imechachamaa, Waisraeli Wayahudi wamekasirika, leo nakufa. Akachukua mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa ni mrithi wake, akamchinja, akamwaga damu kwenye ukuta. Biblia inasema hasira ya Wamoabu ikawaka juu ya Waisraeli, walishindwa vita na Mungu wao walishindwa. Maana kuna mtu katoa kafara ya mtoto wake ya damu. Huwezi ukapenya ulimwengu wa kibiashara, unashindana na watu wanaotoa makafara. Unatembea tu maombi kwa jina la Yesu, naita damu ya Yesu, funika biashara, funika miradi, damu ya mwana kondoo. Ukiona hitaji la madhabahu kimbia. Alo, ni ya kugombania, ni ya endeleaga tu kukaa. Jamani, kuna hitaji la wewe una hela, uko UN, wewe uko benki. Naongea na watu, naongea na watu. Mungu anakutarajia akubariki ili uwe baraka. Mungu anakutarajia akiwa ana wazo la kufanya Tanzania, ana mtu wa kumwambia. Mungu akitaka kuleta shule bora ya wasichana Tanzania, ana mtu wa kuongea naye. Mungu akitaka kufanya mkutano wa kutisha, yani tunafanya ni mkutano mmoja hapa ambao limezidi fiesta. Amen. Mabango yenyewe barabarani yamekaa kila mahali. Yesu anaokoa. Na Pastor Nick umevimba pale. Amen. Kwani tushindwe na Vodacom? Na mtu amenielewa? Na mtu amenielewa? Hakunaga next level bila kuachia level ulionayo. Hallelujah. Hallelujah. Mungu anakubariki ukawe. Mungu anakubariki ukawe. Ukiwa mwaminifu kwenye fungu la kumi. Na fungu la kumi sio sheria utoe 10% peke yake. Mimi natoa 20. Kwa sababu natoa kwa moyo wa kupenda. Amen. Sijabanwa kwamba hapa nimeshikwa sasa nikipata 100,000 10,000. Sio sheria. Natoa kwa moyo wa kupenda. Fungu la kumi, sadaka za shukrani. Support ministry. Tunza wazazi wako. Tunza wakwe zako. Zawadi inakupata nafasi. I'm telling you. Kuna mama akipigwa kitenge na 100,000 anasahau maneno yote. Kama mwanangu wewe umeletewa wanawake wengi, huyu ndo mke. Ni kitenge kinaongea. Tunza wakwe zako. Be nice to them. Amen. Amen.
Hawakosi mdomo, wewe sio mtoto wao. Usitegemee kupenda. Mbona anipendi kama mama? Sio mama yako. Ni mama wa mume, ila tu ni mama kwa sheria. So mvumilie. Maana yeye anachowaza ni kwamba wewe unaweza ukaachika akaolewa, ila mwanae ni huyu. Wewe muelewe. Nimekusaidia? Mpende tu. Hata akuseme nini, ni mtu mzima, ushindani naye. Amen. Anamaliza kuongea, tuma bodaboda apeleke mchele. Mpaka anashangaa, ameniwangia leo asubuhi kweli. Na mitusi yote hii kaleta mchele. Wewe sio kama wao. Lipa baya kwa jema. Ndio Kristo. Ndio Kristo. Mama naomba amenikwaza, siendi kumtembelea. Utaonekana mchawi. Wanasema umemroga wewe. Niko na watu bana. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Wazo la Mungu ni wewe kudominate. Kama unauza vitenge, wauzaji wote wanunue kwako. Ndio agent wa vitenge Arusha na Tanzania. Wazo la Mungu ni kama kuna watu wanafanya biashara ya usafirishaji, wote wakope magari kwako, wanakodi kwako, wewe ndio agent. Ifike mahali Toyota wajue tuna agent Arusha, Toyota wajue mpaka Japan wajue tuna agent. Ni wazo la ufalme. Mfalme akopi. Hakuna ufalme maskini. Na hata kuomba unaomba, nafunga mfalme wa giza, nafunga mfalme wa giza. Mimi nasema atakufunulia hazina za gizani. Mfalme wa giza hafungwi. Unaomba nuru ikuonyeshe hazina zake, uzimiliki, uzitawale. Fungua macho yangu nione hazina za gizani. Halo? Naongea na watu. Naongea na watu. Una kila sababu ya kubarikiwa. Nasema una kila sababu ya kubarikiwa. Una kila sababu ya kupenya. Una kila sababu ya kuinuliwa. Una kila sababu ya kumiliki na kutawala. Kutoka leo biashara yako haitakufa tena kwa jina la Yesu. Maana unamwambia Mungu, mkono wangu unalisha mataifa, mkono wangu unasomesha watoto, mkono wangu unasaidia yatima na wajane. Siwezi kuishiwa. Na huwezi kuishiwa. Acha kuwa maombi ya kinafiki na ya upendeleo ya peke yako. Bwana Yesu, nahitaji gari nyingine, hii inasumbua. Kuna mtu hana hata hiyo inayosumbua. Repair, mbariki mtu. Halo? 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 Mchungaji wako anakuja na gari mpaka haijulikani kama ni gari au ni changamoto. Yaani you cannot tell. Wewe una magari matatu yamepaki nyumbani. Hili la kazini, hili la mume wangu, hili la weekend na watoto. Alafu dadi wako anakamkweche kamekaa pale mpaka anaona aibu. Akienda mkutano wa wachungaji anakapaki mbali, anatembea. Kwani ukiguswa kwa gari kamoja utakufa? Mbona yanagonga yanakuwa write off? Ndio maana na siku zote usipotoa unanyang'anywa. Hello? Hello? My God, my God, my. Nataka kwanza tunapoenda mbele za Mungu ukatubie roho ya unyimi. Ukatubie na ukaombe rehema kwa kila sauti ambayo Mungu alikusemesha kutoa ukakataa, maana ilikuzuia next level. Kuna watu mlipaswa kuwa na biashara mpaka nje ya Tanzania leo. Mko hapa, mko hapa. Lakini unyimi umekukwamisha hata hiyo inasuasua. Kuna watu mlianza kwenda China, kwenda Dubai, kwenda Italy, kwenda Turkey, leo umefuria. Na maombi unaomba na sadaka unatoa, ila kuna maeneo tu Mungu akisema toa hiki upande level. Na siku hizi kuna walimu wachawi wanakuambia usitoe, usipande Anaitwa Krishna, wanamwekea maua, wana maua fresh kila asubuhi na wanamchomea ubani. Unakuta ameweka ubani mikono yote, haongei na wewe, hata umsalimia jibu. Anena kwa lugha ya Kihindi ya Krishna, anapiga ubani na Muhindi hakulipi asubuhi hata siku moja. Hujawahi kujiuliza? Fanya biashara na Muhindi hakulipi asubuhi, anakulipa jioni baada ya jua kuzama. Sheria ya miungu yake ndio maana anastawi. Wewe sheria ya Mungu wako ni nini? Ndio mnagombania tena. Unashangaa hana vigezo kama vyako, anapata tena, wewe unakosa. Kwa sababu wewe kwa Mungu wako hauna sadaka inayokunenea, haufuati kanuni. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nimesikia neno lako, nimejifunza kweli yako. Jioni ya leo, Jehova, naomba rehema. Mara nyingi umenisemesha nikakataa, ukainua wengine na nikakosa hiyo nafasi ya baraka. Jioni ya leo naomba nafasi nyingine, naomba nafasi nyingine, naomba nafasi nyingine ya nguvu za kiuchumi, naomba nafasi nyingine ya nguvu za kibiashara, naomba nafasi nyingine ya neema ya biashara, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulimpa Samsoni nafasi nyingine hata baada ya kukosea, ingawa hakuwa na macho, lakini alimaliza kazi yake, alitimiza kusudi. Naomba rehema jioni ya leo, naomba nafasi nyingine, naomba nafasi nyingine kwa damu ya Yesu. Piga makofi yako, omba, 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 omba rehema, omba rehema kwa kutomtii Mungu, omba rehema kwa kupuuzia sauti yake, omba rehema kwa kutotii sauti yake, kwa kutotii wito wake. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Kata baba, shata baba, shata baba, shata baba, warabasaka rabasaya. Kuna mabinti wamepata ukimwi kwa sababu walienda kulala na wanaume. Baada ya Mungu kukusemesha uwasaidie hiyo hela wakalipe ada, na ukagoma kuwapa, wakaamua kutoa miili yao. Wamepata ukimwi leo, wamekatisha hatima zao kwa sababu ya dhambi yako. Umegoma kuwa msaada saa ya baraka. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Karabasaka rabasaya, rabasaka rabasaya, rabasaka rabasaya, rabasaka rabasaya. Nimekumbatia umaskini mwenyewe, nimekumbatia umaskini mwenyewe kwa kuwa mnyimi, kwa kuwa mchoyo, kwa kuwa nati, kwa kuwa bahili, kwa kupuuza sauti yako, kwa kupuuza sauti yako. Jehova, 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 rabasaka rabasa, rabasaka rabasa. Naomba nafasi nyingine, nafasi nyingine ya utawala wa kibiashara, nafasi nyingine ya nguvu ya kiuchumi, nafasi nyingine ya neema ya kifedha, nafasi nyingine kusimama na ufalme wako, kusimama na ufalme wako, kusimama na kazi yako, kusimama na watu wako. Jehova, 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 niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa. Rabasaka rabasa, ikarabayande debos. In Jesus' name. In Jesus' name. Nisikilize. Nisikilize. Kitabu cha Luka sura ya 2. Angalia, usisome, angalia, niangalie. Mungu anajua kwamba Herode atakuja kutaka kumuua Yesu. Na Yesu inabidi akimbie aende kuishi Afrika. Nisikilize kwa makini.
Anajua Herode anakuja kumuua Yesu. Inabidi Yesu atoroshwe na baba yake na mama yake na yeye waje kuishi Afrika. Anachokifanya, anawaambia mamajusi. Kwa nini akawaambia mamajusi wa mashariki? Mamajusi ni wasoma nyota kama kina Sheaya. Anaenda kuongea na wachawi kwa sababu wapo walokole kanisani na hawako tayari kusikia sauti ya Mungu kufanya cha Mungu. Makanisa leo yanajengwa na waganga ndio wanaotoa pesa, yanajengwa na mashoga, maana wako tayari kuachilia hazina zao. Walokole wamekaa tu. Sadaka waliotoa majusi wa mashariki, walitoa uvumba, wakatoa manemane, wakatoa na dhahabu. Ile dhahabu ilikuwa nyingi, ikamtosha Yusufu kuiuza, akapata nauli ya kuja Afrika, akapanga nyumba, akamlea Yesu mpaka Herode alipokufa, ndio akarudi Israeli. Sadaka ya wachawi ilimtuza Mungu Afrika. Kwa nini? Sababu watu waliopaswa kufanya hawakuwa tayari. Anasema kama ninyi, kama watu hawa wasiponisifu nitainua mawe. Mwambie Mungu, kwa nini uinue mawe na mimi nipo? Kwa nini uinue mawe na mimi nipo? Inua mikono yako juu, sema Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu ninakataa, hautainua mawe na mimi nipo. Hautainua mawe na mimi nipo. Hautainua mawe na mimi nipo. Ninakataa kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, omba, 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 omba. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Omba, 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 omba. Usitumie punda na mimi nipo. Usinue wachawi na mimi nipo. Usinue wachawi na mimi nipo. Nitumie mimi Bwana. Kaka basu wanda kwa yakabosai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Usikie. Niangalie. Niangalie. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 inasema Hana alipomzaa Samueli, kwanza tangu akiwa hana mtoto alikuwa akiomba Mungu, nipe mtoto. Pengine ananisimanga, nipe mtoto. Hakupata kwa zaidi ya miaka 20. Siku moja akachange maombi, akasema ukinipa mtoto nitakutolea. Usiku ule alipata mimba, the very same night, kwa sababu alichange approach, akawa na kingdom mindset kwamba sihitaji mtoto kwa ajili yangu, nahitaji mtoto kwa ajili ya Mungu na taifa lake. Ndio akapewa Samueli. Na Mungu alipomchukua Samueli, hana kubaki mgumba. Biblia inasema akazaa wana na binti. Wewe ndio Samueli, hautashindwa. Anasema usidharau siku za mwanzo mdogo, hata kama unauza item moja kwa siku, usidharau siku za mwanzo mdogo, usidharau siku za mwanzo mdogo. Hakuna mkubwa alianzia juu, wote walianzia chini. Nataka uombe, inua mikono yako juu, mwambie Bwana, nitume mimi, nitume mimi. Sema Yesu, nitume mimi kwenye ulimwengu huu wa hii biashara. Nataka uhitaji kwenye ulimwengu huu wa biashara ya fashion, kwenye ulimwengu huu wa biashara ya hospitali, taja biashara yako, kwenye ulimwengu huu wa injili, kwenye ulimwengu huu wa unabii, kwenye ulimwengu huu wa utumishi wako, nitume mimi. Kwenye ulimwengu wa media, kwenye ulimwengu wa filamu, nitume mimi. Kwenye ulimwengu wa uimbaji, nitume mimi. Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari. Hautakosa mtu wa kusimama, maana mimi nipo. Nitume mimi Bwana, kwa jina la Yesu. Piga makofi yako.
Biashara na utachukua nafasi zao. Unapoenda kufilisika, utachukua nafasi zao. Hata kama wanaongezeka, nafasi yako bado ipo, nafasi yako bado ipo, nafasi yako bado ipo. Kuna mabasi mengi toka Arusha, kuna Happy Nation, kuna Dar Express, kuna Kilimanjaro, kuna Ngorika, na yote yanafanya biashara, na yote yanafanya biashara. Nafasi yako ipo, usitishwe na waliotangulia. Mwambie Bwana, nitume mimi, nitume mimi, nitume mimi kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya ufalme wako. Niinue mimi Bwana, niinue mimi Bwana. Niko tayari, niko tayari kusimama na kusudi lako, niko tayari kufanya mapenzi yako. Karabasa, karabasa, ikarabasaka. Weka mkono wako kichwani, weka mkono wako kichwani, mikono yote miwili weka kichwani. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nakataa kila sauti ya kigeni inayonifundisha mafundisho sio ya kwako. Nakataa kila sauti ya kigeni inayonifundisha mafundisho ya uasi, inayonizuia kutoa, inayonizuia kuwa baraka na kuniingiza kwenye umaskini. Nakataa pepo la kutapanya, kupanda mbegu mahali pasipokuwa sahihi. Kutoka leo sitaibiwa, sitatapeliwa, maana sauti yako itaniongoza, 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 itaniongoza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga makofi, omba, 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 omba. Mahatabayabas Lambros Bahabaka Kuramantelebosaya Rikabababa Shankabayarabasa Ragadabadabadabadaba Sharabadabadabadabadaba Lakabayarabasa. Kwa jina la Yesu, watu wakaishi kupitia mikono yako, watu wakaishi kupitia mikono yako, masikini wakasomeshwe, yatima wakasomeshwe, wajane wakasaidike kupitia mikono yako. Wewe ni baraka, wewe ni baraka. Naomba neema ya Dorcas ikushukie, neema ya Dorcas, neema ya Dorcas, neema ya Dorcas ya kuwa baraka, ya kuwa baraka. Utembee nayo, utembee nayo, utembee nayo, utembee nayo, utembee nayo. Neema ya Dorcas, neema, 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 Kila laana kwenye mikono yako, kila laana kwenye mikono yako. In Jesus' name. Nafuta kila laana kwenye mikono yako. Nafuta kukosa kibali kwenye uso wako. Nafuta kukosa kibali kwenye uso wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Umeomba utawale. Umeomba umiliki. Umeomba utawale. Umeomba umiliki. Umeomba utawale. Kila neno ulilotamkiwa na limesimama mbele ya maisha yako kama ukuta wa kukuzuia kusogea. Kila neno ulilotamkiwa limekaa kama chuma mbele ya uso wako, kwa damu ya Yesu na kwa mamlaka ya jina la Yesu, na bomoa huo ukuta, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa, na bomoa.
Sura ya 8, wanawake wenye cheo, wanawake wafanya biashara, akiwamo Joana mke wa Kuza, waliokutumikia kwa mali zao. Jehova, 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 Rakaba, Jakamanto, Ukarabasu, Korabayato, Sepotoru. Ulisema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Ulisema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Wameinua mikono yao na biashara zao na miradi yao, wanaweka agano na wewe ya kwamba tangu leo watakuinua kwa mali zao, watakuinua kwa fedha zao, watakuinua kwa uchumi wao. Jehova, pokea maombi yao, kubali dua zao, kubali sadaka zao, kubali toba yao. Kawaongeze waliodharaulika hawatadharaulika tena, waliotukana hawatatukanwa tena, walionyanyaswa hawatanyanyaswa tena, walioteswa hawatateswa tena, waliokandamizwa wanainuka tena, wanainuka tena, wanainuka tena. Arusha, get ready, jeshi linainuka. Tanzania, jiandae, jeshi linainuka. Afrika, jiandae, jeshi, jeshi. Kwa jina la Yesu. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kama unaweza shika item yako. Kama unaweza shika item yako unayouza. Kama unaweza sasa dakika hii shika item yako unapoenda kuhitimisha. Shika item yako, inua juu, inua juu, inua item yako, inua item yako, inua item yako, inua item yako. Mahandelebosaya rinda habakasoto. Elisha akamwambia yule mama, una nini nyumbani? Akasema sina kitu ila mafuta kidogo, sina kitu ila mafuta kidogo, sina kitu ila kabiashara haka tu, sina kitu ila wazo tu hili, sina kitu ila vitenge tu hivi, mikoba hii, unga huu. Yesu, sina kitu ila ndala hizi, sandals hizi, sina kitu ila mapambo haya, ila madini haya. Akasema rudi nyumbani, katake vyombo kwa majirani wako, jifungie na wanao, na chombo kitapewa mafuta, kauze, lipia deni la wanao, yaliyobaki tumia na watoto wako. Inua item yako juu. Jehova, Jehova, Jehova Baba, tumeinua item zetu mbele zako, tumeinua biashara zetu mbele zako, tokezea watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Bwana pita, Roho Mtakatifu pita, malaika wa Bwana tembea, gusa hizo biashara, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa, gusa sasa. Haya, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, gusa, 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 gusa. Unaona mkono wa Bwana ukigusa, ukigusa biashara yako, ukigusa biashara yako, ukifuta madeni yako, ukifuta madeni yako, ukifuta madeni yako, ukifuta madeni yako, unakupandisha, unakupa connections, unakupa partners kwa jina la Yesu. Mshukuru Mungu pale ulipo, mshukuru Mungu pale ulipo. Moyo wangu au mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Kukusifu, ila sifa zangu hizi Bwana ziku Ulipodharaulika, Mungu anakuheshimisha pale pale. Pale pale mbele ya macho yao waliokufukuza, waliokudhulumu kiwanja, waliokunyang'anya mirathi, waliokunyima mshahara wako, waliokalia mbele yako pale pale unaajiri watoto wao.